Kumekucha, amka. Za asubuhi.
Sawa, vipi?
Kwema. Jana ulikuwa wapi?
Unasema?
Jana ulienda wapi?
Si niko ofisini.
Una uhakika?
Ya.
Una uhakika ulikuwa kazini wewe?
Sasa mbona unauliza hivyo? Yaani alafu unaniamsha kwa ajili ya kuniuliza jana nilikuwa wapi wakati nikwambia nilikuwa ofisini au?
Mimi nimekuuliza tu na kuomba unijibu, wewe jana ulienda wapi?
Mke wangu, nilikuwa ofisini ndio. Japokuwa nimechelewa kurudi nyumbani. Nilikuwa ofisini, kulikuwa kuna kesi ambayo naishughulikia. Si nikwambia wewe?
Una uhakika?
Ya.
Una uhakika ulikuwa ofisini wewe?
Ndio, nilikuwa ofisini.
Na hiki ni nini? Ni nini hiki nakuuliza? Usipigwe na bumbuazi, ni kitu gani hichi? Nakuuliza Michael, usiniangalie hivyo kama unioni.
Nani?
Eh, mangu. Nini? Stendi wapi? Mbezi. Ndio niko nyumbani. Mbona umewahi kurudi hivyo mume wangu? Ah, sawa. Nipo nyumbani nakuja kupokea. Unachukua bodaboda? Ah, sawa. Fanya haraka. Naomba uondoke. Anakuja, harakisha.
Basi, mbona hivyo?
Sasa unajishikashika nini?
Sio kaniambia mtu amesafiri ameenda mbali.
Mimi mwenyewe sikujua kama anarudi saa hizi mpenzi. Kwa hiyo nisamehe. Nisamehe sana. Fanya haraka bwana.
Basi mwisho siku na utakuwa mtaniona sasa.
Shikashika nini? Harakisha nenda basi. Usije ukasahau hata kimoja.
Kwa baadaye basi.
Haya, poa. Tutawasiliana, nitakwambia utakapokuwa.
Sina kuuliza. Kwa unaniacha hapa tangia asubuhi, unakuja saa 4 za usiku, alafu unaniambia ulikuwa kazini. Yaani unaondoka kuanzia asubuhi, umefanya umalaya yako huko nje, umeona haitoshi, umeamua uniletee na chupi zao kabisa. Nijibu, hii hapa ni ya nani? Kwa sababu nimekuta kwenye mfuko wako, huwezi kuniambia sio ya kwako, ni ya kwako. Sina kuuliza. Sina kuuliza wewe unanyamazia nini sasa? Nakuuliza kwa mara ya mwisho, unijibu hii ni chupi ya nani?
Unajua mke wangu unaniharibia.
Na kuharibia kitu gani? Yaani kukuuliza hii chupi ni ya nani nimeitoa kwenye mfuko wako na kuharibia.
Mke wangu, hii chupi.
Sitaki uniambie kitu chochote. Nishajua hii ni chupi ulikuwa na wanawake zako, sitaki. Sawa eh? Huwezi ukanipanga mimi kirahisi rahisi, sawa?
Mke wangu, hii chupi ni ya kesi ya ubakaji.
Kesi?
Na unapoishikashika maana yake hii chupi inatakiwa ikapimwa mpaka alama za vidole. Unaishikashika. Yaani baadaye uulize unakuja tu juu. Yaani kwa akili zako sasa unafikiria wewe unahisi nilikuwa kwa wanawake, si ndio maana yake? Yaani kesi yenyewe ilikuwa ina pesa nyingi sana mke wangu.
Ah.
Kwa nini unifanyie hivyo? Kwa nini usiulize? Unajua ushaniharibia kazi yangu mimi sasa.
Sasa mume wangu mimi ningejuaje lakini hata kama ni wewe ungefanya vile vile lakini.
Sasa hivi itakuwaje? Ndio maana nakwambia wenzako wanashikaga huku, wewe unashika shika yani.
Nisamee mume wangu, sikujua kabisa yani. Yaani nisamee. Yaani mimi nilifikiria tu labda umetoka na mwanamke huko nje ndo maana.
Kuna vitu vingine usikurupuke, vitu vingine ni ushahidi. Sawa? Wewe nishawahi kuja na kitu cha kama hiki mwanzo, nishawahi kuja na hichi kitu.
Basi nisamee.
Sasa leo unakuja unakuta iko kwenye mfuko wangu. Unakichukua unahisi mimi na wanawake. Bila kufikiria kwamba mimi ndo nakwambia jana nilikuwa na kesi naishughulikia. Sasa hii ndo ushahidi wenyewe. Na uliposhikashika mimi umenikosesha pesa.
Ah. Nimeshika kidogo. Kwa hiyo niweke wapi?
Acha kushika. Chukua hicho kimfuko hapo.
Jamani mimi.
Usishike hivyo. Ndio maana nakwambia unatakiwa ushike kwenye kona, ushike hivi. Mimi mwenyewe nishike kwa haya mambo unatakiwa utumie akili.
Niweke wapi?
Wewe kwenye kabati hapo.
Samahani mume wangu, kwa hiyo nitakuwa nimekuharibia sana.
Anyway, sidhani, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu vitakuwa vinakosekana. Ila nitajua jinsi gani ya kufanya, usijali.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.